Na ikiwa hivyo ni rahisi, maisha yanakuwa ni rahisi sana na mambo hayawezi kuharibika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni kwa habari ya biashara, kwa habari ya mali, okay. Familia wanaweza kawa na wamefanikiwa labda kuwa na kiwanja kimoja, wengine wakafanikiwa kujenga nyumba, wakajenga ya pili, si ndio?
Amen.
Basi na watoto wajifunze kwamba kumbe kuna kujenga nyumba inakuwa hivi. Siku akipokea hizo mbili nao wataongeza.
Yeah.
Kama hawajui, wakipewa watagawana na zitapotea.
Mm.
Kwa nini? Hawajui kwamba hizi natakiwa utafute ziongezeke, sio kuangalia, yani sio kukaa tu na kuto kuangalia namna ya kufanya. Lazima ujue kwamba unafanyaje ili vitu viweze kuongezeka. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake ambalo anaweza kumfundisha mtu. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha, siku moja nilikuwa naeleza, nafikiri kwa ni mwaka mpya. Watoto siku moja waliniuliza kwamba we baba, mrithi wako atakuwa nani? Wadogo. Wadogo, na mmoja alikuwa nafikiri form 2 na wengine wadogo wakawa wanauliza. Mimi nimefanikiwa kupata wasichana wanne. Bwana asifiwe sana. Sasa waliangalia sinema moja hivi, alafu walipoangalia ile sinema, kulikuwa na kijana ambaye kulikuwa na mzazi alikuwa na watoto wawili, msichana wa kike na wa kiume. Sasa baba yake mdogo na yule kijana akamrubuni yule kijana kwamba wewe utakuwa mrithi. Mama kawa hajui kinachoendelea. Bahati mbaya yule baba kaugua. Alivyougua, akiwa katika hali ambayo sio nzuri, yule baba mdogo akawa anamsisitiza yule kijana kwamba wewe ni mrithi, kwa hiyo tafuta namna fulani, si ukirithi wewe kila kitu kitakuwa chini yako, mama atakusikiliza wewe na dada yako. Sasa kwa sababu mke wa yule ndugu ambaye mama yake na yule kijana akagundua kwamba kuna shida kwenye familia, na kwa hiyo ni vizuri ajilinde zaidi. Kwa hiyo akachukua hati ya nyumba kwa ushauri wa mawakili akaenda akaitunza benki. Sasa yule baba alipokuwa ameumwa sana, wakafanya mbinu wakamuua akiwa hospitali kupitia yule baba mdogo. Akafanya njia, alikuwa anaumwa sijui akafanyaje, akawa amefariki. Akamtuma yule mtoto kalete hati. Kwenda nyumbani hati haioni, ilikuwa hapa siioni. Kumbe ilishachukuliwa. Yule mama naye alihisi akapeleka sehemu nyingine kawa imetunzwa. Basi katika kuongea akarudi akamwambia baba yake mdogo, akaambiwa ile hati nimeikosa. Basi kila kitu kimeharibika. Katika kuongea yule dogo akagundua kwamba huyu baba sio mtu mzuri, kwa sababu sasa hii hati alitaka ya nini? Mbona baada ya kuikosa kila kitu anaonekana hana interest au haonyeshi tena kufurahia nini? Alikuwa anataka nini? Ndio dogo akagundua kwamba huyu baba alikuwa sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwishoni wakaenda sasa kwenye mambo ya mahakama na wakawa wameweza kesi kaamuliwa, yule mama akasimamia watoto wake. Kwa hiyo mama akapata ushindi na binti yake. Japo yule kijana walikuwa naye pia kwa sababu ni mtoto. Japo na mambo yako hayakueleweka zaidi, ila yanaonekana kwenye sinema. Kwa hiyo watoto wakaangalia. Sasa wakaniuliza swali kwamba warithi ni wavulana, sasa wewe mrithi wako nani? Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikamwambia mimi, na nilisema siku hiyo kanisani, nikamwambia mimi niliwaambia mimi nawarithisha elimu. Mambo ya mali siwezi kusema kwa sababu form 2 unaongelea mali, mimi na mimi niko hai, haiwezekani, si ndio jamani? Kwa hiyo hata kwenye urithi ni hivyo. Mimi niwaambie hivi, nitawapa elimu. Na tukaingia mkataba, kwa hiyo nyinyi mfaulu, mfanye vizuri. Kwa hiyo mkataba wangu na wao ni kuhusu nini? Elimu. Kwa nini nisema hivyo? Wakiwa na elimu watanunua hizo nyumba, watanunua tu magari, watanunua, amen, wataongezea.